Mjomba, kosea kujenga nyumba, lakini usikosee kuoa. Usikosee kuoa. Naomba tuende sambamba leo, nataka nikuelekeze sifa kuu nne za mwanamke aliye bora. Sifa kuu nne za mwanamke aliye bora. Sifa ya kwanza ya mwanamke aliye bora au unayepaswa kumuoa, sifa ya kwanza ni mwanamke mwenye uzuri ambao wewe umevutika nao, ambao huo uzuri kesho ikifikia umeingia katika ndoa, huwezi ukatamani mke wa mwenzio kwa sababu wako amejitosheleza kwa vitu ambao ulikuwa unavihitaji ama vigezo ambavyo ulikuwa unavihitaji. Sifa ya kwanza ni uzuri wake, na hizi sifa zimeelezwa mpaka na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa zilizo bora ni nne. Ya kwanza uzuri wake. Sifa ya pili ni mali alizonazo au kiwango cha elimu ambacho kinaweza kikamwezesha yeye akawa ni msaada kwako wewe, akakusaidia kwa namna moja ama nyingine kukuwezesha kuweza kuyakidhi maisha wewe na yeye. Kwa ya kwanza tumesema ni uzuri wake. Ya pili tumesema ni mali zake. Sifa ya tatu ni nasaba yake. Nasaba maana yake ni angalia katika ukoo, katika koo aliyopo huyo mwanamke kuna maradhi ya kurithi kama labda pumu, kifafa na mengineyo kama hayo. Lakini pia unatizama hali ya kiuchumi, mfumo wa kiuchumi jinsi ulivyo. Lakini sambamba na hilo unatizama pia kama wana tabia mbaya, chafu zisizofaa kama wizi, kwa sababu Mtume anatuambia kishipa kinagonga mbali. Kama itatokea umepata mwanamke ambaye katika koo zao kuna majambazi, kuna wezi, lazima mtoto mmoja, sehemu mojawapo ya watoto atakuja kuzaliwa kama vile. Kwa lazima utizame nasaba yake ama sifa za koo anayotoka au familia anayotoka. Lakini pia sifa namba 4 ilipaswa kuwa sifa namba 1 ni dini yake. Ndugu yangu, kama hautooa kwa kuzingatia dini ya mwanamke unayemuoa, kwa we ni Mkristo, ni mlokole, ni Muislamu, ni mpagani, kama dini hujazingatia, basi ndugu yangu, naomba nikuashoe kwamba lazima utapata tabu katika familia yako. Ukimuoa mwanamke akiwa na dini, muongezee maarifa, muonye, mwelekeze, mfundishe. Baada ya hapo hutopata tabu kwa watoto wako. Watoto wako wote watafundishwa direct na mkeo. Kama dini yake ni mbovu, basi tarajia utapata tabu sana katika maisha yako wewe na huyo unayetarajia kuwa mkeo. Hivyo basi, mambo manne ya kuzingatia. Dini ni jambo mojawapo kubwa, bora ukose mengine kuliko dini. Kwa hiyo kama hutozingatia hayo yatakukuta mazito, na kama ukizingatia maisha yako yatakuwa burudani wa salama.